This is Don't forget hanging out with Gospel Dennis. Gospel Dennis. On the Gospel Sounds this Sunday for the best DJ's choice. Let's Chat, Newsfeed, Favorite 5, and Gospel Review.
Oh no. Je, uzuri ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Uzuri ni
Yes, ni time nyingine tena tumekutana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa, yanazungumzia Gospel Sound, ukiwa na mimi Gospel Dennis. Leo bwana, kuna mambo mengine mengi tena tunayo, yani sio tu kukuambia hapa, nikwambie sasa hivi, yani nataka nikufanyie surprise. Kuna nini? Kaa hapo hapo, kwa sababu kuna gospel review nzuri ambayo inakuja hapo baadaye. Kuna Sunday quotation ya bwana nakuletea sasa hivi, utamjua. Kuna news feeds, kuna question and answers. Hapo sasa katika question and answers hapo ndo kwenye surprise. Kuna nani mtamjua baadaye. So endelea kukaa hapo hapo. Tunaanza na DJ's Choice kwanza. DJs natupa nyimbo gani hivi?
tulipewa gasura, Mungu alikuona akalinganisha
Right now, DJ's Choice.
Another hot mix exclusive.
ufanani. Wewe unadhani angepewa oksijeni yangu angeminya, angeminya nifie mbali. Wewe unadhani angepewa kesho yako we, kwanza angefinya, angefinya ufie mbali. Ila Mungu we hajui kukosea, ametupa thamani tulioitwa vikaragosi. Ila Mungu we mwingi wa huruma, ametupa vicheko vicheko.
Right now, DJ's Choice.
Hoya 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 hoya.
Vicky Pandes.
Nilichopata nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi.
Now, DJ's Choice.
Mkono wako umenishika, fimbo yako yaniongoza, gongo lako lanifariji, umenisitiri, umenifanya hodari. Uliliona chozi langu la ndani, ukalifuta na kunipa amani. Unyonge wangu haukukuweka mbali, ukaninua na kunipa thamani. E Bwana, Baba, Baba, wanita.
Now, DJ's Choice.
Yes, now ni time ya Sunday quotation. Leo kwenye Sunday quotation tuna Brother Victor Razalo. Okay, anakuja kutuambia kitu gani hivi?
Asante sana kwa kuwa nami tena. Mimi ni Brother Victor Lazaro, na leo nataka nizungumze na wewe juu ya mfumo wa urafiki. Mfumo wa urafiki. Ulimwengu umebadilika. Ulimwengu umebadilika, na zamani yoyote ambaye yuko karibu na wewe anaweza akawa rafiki. Zamani yoyote ambaye mnafanya kitu kimoja mnaweza mkawa marafiki. Lakini nyakati zimebadilika. Kwa sasa hivi rafiki ulionaye au urafiki ulionao kati yako na mtu fulani unaamuliwa na vitu viwili: shida ulionayo au uwezo ulionao. Shida ulionayo au uwezo ulionao. Uwezo ulionao unaamua.
Shida ulionayo inaamua pia. Naomba nikupe mfano. Kuna watu wana shida au kuna watu wako katika hali fulani. Mtu mwingine mwenye hali kama hiyo, au ngoja nikurahisishie hivi. Mara nyingi ni rahisi mjane kuwa na rafiki mjane. Huu ndio ulimwengu tunaoishi. Mara nyingi yawezekana kabisa asiye na nyumba au asiye na gari au asiye na mavazi, rafiki yake wamefanana. Ndiyo. Lakini kwa sasa hivi katika zama hizi za utandawazi, urafiki umekitwa zaidi au umejengwa zaidi katika uwezo. Una nini? Urafiki umeama. Urafiki sasa hivi ni kati ya mzalishaji na mlaji, kati ya mkulima na mwenye kiwanda. Urafiki wa sasa hivi ni una uwezo wa kunipa nini na mimi nikupe nini. Urafiki umeama. Urafiki umeama kutoka vile ulivyokuwa mpaka hapo ulipo. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawa offended au ukaudhika ndani yako kwa sababu kuna watu unawaona hawakuthamini au kuna watu hawakubali urafiki wako. Ni kweli ya kwamba wanatafuta ni nini ulichonacho cha kumpa na yeye akupe alichonacho. Urafiki uko kwa namna hiyo. Hauhitaji kuwa offended, hauhitaji kuudhika, hauhitaji kuwa disappointed. Unahitaji kuwa na utulivu tu na kujua jinsi ya kuhandle situation kama hiyo, kwa sababu hiyo ndiyo hali ya zama hizi. Watu wanaangalia una nini, na ndiyo maana mwenye nacho anazidi kupendwa. Watu ndivyo ambavyo ilivyo sasa hivi. Urafiki uko kati ya mzalisha pamba na mwenye kiwanda cha nguo. Kwa hiyo lazima ujue una kimoja. Wakati mwingine mtu ni rafiki na mzalishaji, sio kwa sababu mzalishaji anapenda sana, ila kwa sababu mzalishaji anajua wewe ni mlaji wa bidhaa yake. Huo ndio urafiki ambao upo katika dunia hii. Hivyo basi, jitahidi uwe na kitu kimoja cha kutoa, lakini hiyo pia isibadilishe wewe namna ambavyo utawapenda watu. Akisha upendo wa kimungu uko ndani yako, unawapenda watu pasipo sababu. Wapende watu sio kwa sababu wana kitu, wathamini watu sio kwa sababu wana kitu, wathamini watu kwa sababu imekupasa kuwapenda. In fact, kupenda ni amri. Kupenda ni amri. Yesu anasema amri ndio waachia. Ndiyo, hiyo ni upendo. Kwa kupenda kwa dunia kusifanye wewe ukabadilisha namna ya kuwapenda wengine, kuwathamini wengine. Wapende pasipo sababu. Japokuwa tunajua nature ya ulimwengu, nature ya dunia. China haiwezi kuipenda Tanzania pasipo certain investment. Marekani haiwezi ikapenda Tanzania pasipo kuwa wanajua kwamba watavuna nini kutoka urafiki wao na nchi yao. Urafiki lazima uwe na mutual understanding, mutual agreement, lakini ambazo zinatoka katika resources fulani. Muhimu sana kujua hiyo. Nature ya ulimwengu na nature ya urafiki ipo namna hiyo. Lazima uwe na kitu cha kutoa. What do you have to offer? Lakini hiyo isikubadilishe kuwa mtu wa kupenda na kuwathamini watu wote. This is a living voice. Asante sana.
Right now, it's Gospel Review. Gospel Review.
Time ya Gospel Review leo kwenye review hatujaenda mbali sana, tuko hapa hapa Tanzania bado. Tuna mwimbaji wa nyimbo za Injili na mzungumzia ipo siku yangu tu, yani Goodluck Gozbert.
Hata nikiwa sina chakula usinifanye kusahau, ulinilisha nikasaza.
Okay, wengi wao tunamfuatilia sana mzee yule, anaimbaga vitu fulani hivi vya kijana vijana vijana sana ndo anakuaga anamuelewa, hata wazee bwana anamuelewa, ana vijembe jembe fulani na nyimbo fulani ambazo zimetulia.
Hata nikiwa sina mavazi usinifanye nikufuru, nakusahau umeniweka hai. Ona wapo marafiki wanakosa kula na kuvaa, hawalalamiki, wanakushukuru tu. Mimi nilikupa nini Baba cha kunipa kibali kwa siku zilizofurahisha? Tabu kidogo zisifanye nikusahau, umeshatenda mengi nikiwa hapa. Hey, shida.
Okay, kuna story behind za Goodluck Gozbert. Ana kabiography kake kachache sana kadogo ambako leo nitakuambia hapa. Sasa kama ulikuwa mfahamu Goodluck Gozbert ni mzaliwa wa Mwanza, yani huko ndo alikosomea na amezaliwa huko. Yeye ni mtoto wa mwisho kati ya watoto wanne wa mzee Gozbert. Yani wamezaliwa wa kike watatu, yeye ndo wa mwisho wa kiume wanne. Kuhusiana na elimu yake, Goodluck alisomea huko huko Mwanza mpaka kidato cha sita. Hakufanikiwa kuendelea na chuo kikuu, though alichaguliwa Sauti University. Kwa yeye anavyosema alichaguliwa kabisa, lakini mambo ya hapa na pale na maisha yote na upambanaji wa mama yake as a single mom, alishindwa kuendeleza kwenye university huko. So Goodluck ameokoka na aliokoka toka 2004 ambako alikuwa form 1. Okay, story yake ndogo kuhusiana naye kuokoka na mziki wake ni kwamba yeye Goodluck anapenda sana mziki na aliamua kwenda kwenye kanisa ambako mama yake anasali huko, ni kwa sababu tu ya kwenda kujifunza mziki, yani naizungumzia vyombo vya mziki, gita, zile piano nini, ila alianzaga na gita. So akawa anaenda kwenye mazoezi ya gita nini nini, mwisho wa siku akajiungaga na kwaya. Okay, akaendelea endelea kwenye kwaya hapo. Haya, akaja akaokoka, ndio safari yake ya muziki ilianzia hapo. Alihamia Dar es Salaam 2014, ndio pia sasa hivi tunamwona anatoa nyimbo nzuri, hits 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 badala ya hits. So far album zake yeye ana album tuseme kama 4 tu kwa sasa hivi, kwa sababu alianzia kutoa 2008, ambayo album yake haijajulikana sana hiyo 2008, hizi za huku chini ndo zimejulikana. Ya kwanza inaitwa Nimelipiwa Deni, aliyotoa 2008 hiyo. Nyingine Nimeuona 2012, Ipo Siku 2016 na Shukrani 2018. Anaendelea kutoa mawe mawe mengi, yani kama anashirikishwa shirikishwa hata na East Africa huko, yani nazungumzia Kenya na Uganda wanamshirikisha shirikisha, na hapa hapa Tanzania wanatoa nyimbo kwa wanamshirikisha. I mean, nyimbo zake ni nzuri. Goodluck ana tuzo, yeah, ana tuzo kama 2 hivi mpaka sasa hivi. Najua mambo ya corona hapa yanaendelea, kwa sababu anafanya vizuri, angepata zaidi ya hapo. Sasa hivi kibao ambacho kinatamba cha Goodluck ni kile ambacho kinachoitwa Mungu Hapokei Rushwa. Ameitoa hivi karibuni na ina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. So kama ulikuwa mfahamu story fupi kuhusu Goodluck Gozbert, huyo ndo Goodluck.
Hata nisipofanikiwa nikarudi kwenye dhiki, kupoteza marafiki, unikumbushe.
Right now.
Katika mahabari ya ufalme wa gospel tunazungumzia news feeds. Okay, so far news feed yetu iliyotufikia leo ni kuhusiana na nyimbo ambazo zinatolewa huko kwenye mitandao ya kijamii. Okay, mnamfuatilia Dr. Ipyana. Dr. Ipyana, wote mafans zake na ambao wamfahamu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amemshirikisha Ambwene nyimbo mpya hiyo inaitwa Ubagile, Ubagile. Kinyakyusa jamani, nimesema Kinyakyusa. Ila inaitwa Ubagile, imetolewa huko. Ukiingia YouTube, ukiingia kwenye platform zote za mitandaoni huko utaona nyimbo yao imetoka, inaitwa hivyo. Jessica Honore ametoa video ya okay, last time tulisema kwamba Jessica ametoa album, sasa hivi sasa ametoa video ya ile nyimbo ambayo ipo kwenye album inaitwa Mwamba. Ameitolea video nzuri sana. Ukiingia huko YouTube na kwenye platform zake za kidigitali huko anazozi nini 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 zile zote utaiona hiyo video yake Jessica. Okay, Ashrei Nasari pia anatarajia kuachia albamu yake ya nyimbo kadhaa Oktoba hii, yani next month. Sina jina ndo nyimbo yake fulani hivi imetamba tamba, kwa hiyo anatarajia kuachia album. So fuatilie kwa ambao wanaipendaga hiyo nyimbo. Ashrei bwana anatuletea album yake. Kwa hiyo itakuwa na nyimbo ngapi? Itakuwa na nyimbo ipi? So endelea kumfuatilia utaona. Okay, hizo ndio habari zilizotufikia kwa leo Newsfeed.
Milele unadumu hata milele. Bwana waipenda haki, wachukia ubaya.
Surprise! Yani muda ule wa question and answers, maswali majibu. Leo kwenye question and answers tumekuletea mrembo, mwanadada, mwanamama, okay, Masauti, tunamuitaga Beyonce wa gospel bwana. Huyo ndio anafahamikaga kwa hilo jina, si mwingine bali ni BELLA KOMBO. Tumemuuliza nini? Tuende kwenye question and answers time.
Haubadiliki, nitajua unabaki kuwa Mungu. Wewe ndiye ngao yetu, kimbilio la karibu ni wewe. Unaganga mioyo yetu, hubadiliki. Nitajua, oh, milele.
Kiukweli watu wanamfuatilia Bella lakini hawajui Bella kipaji chake yeye alianzia wapi wapi yani.
Mm. Mm. Okay, kwa kifupi naitwa BELLA KOMBO, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni inspirational speaker. I have a project inaitwa Tanzanite.
Wow.
Tanzanite, it's about inspiring and empowering young mothers and young abused women.
Mm.
Kwa kifupi mimi kuimba nimeanza shule, gospel, shule ya msingi.
Mm.
Tangu, okay, familia yangu wameokoka tangu tuko kanisani, ile Sunday school, baadaye shuleni, baadaye safari yangu ikaenda mpaka THT, THT nikajiunga Bongo Star Search.
Mm. Mm.
Bongo Star Search ndo nikaingia kwenye mabendi hayo, nikaanza kwa Machos Band, kwa Lady Jaydee, Skylight Band, huko ndo zikatokea zile mambo zilizotokea kipindi cha nyuma, lakini namshukuru Mungu amenisaidia, nikarudi kwenye Glorious Worship Team, and then from Glorious mpaka sasa ndo nikaanza kujitegemea.
Oh. Okay. Mm. Oh. Okay. Tunamwona she's very beautiful and
Thank you. You're beautiful too.
thank you. Oh, guys. She's very very beautiful. Lakini kwa nini ulichagua kuimba gospel na sio muziki mingine?
Asante.
Tunajua muziki mingine sasa hivi watu wanapata airtime huko za ma sponsorships kubwa nini, ma ambassadors.
Mm. Mm.
Kwa nini ulichagua kuimbia?
Actually sijachagua kuimba gospel.
Oh.
Yaani ukiniuliza mimi ndoto yangu by then, kipindi hicho nilikuwa najiona Beyonce wa Bongo, yani you know.
Mm. Oh.
Yeah, so kiukweli sijawahi kuchagua kufanya gospel.
Mm. Mm. Okay.
Lakini anasema Mungu huwa ndo anachagua, nimekuchagua, nimekuita, nimekupaka mafuta.
Mm.
So God is the one who is choosing us.
Mm.
God chose me, na muda sahihi ulipofika nilitambua hilo, changamoto nilizopitia, mambo ya drugs kipindi hicho, vitu nilivyopitia vilinipelekea kurudi kwenye mstari.
Oh yeah. Mm.
Watumishi wa Mungu wengi walikuwa wakisema na mimi, na ndio hapo nilipokutana na Kristo binafsi, sasa sio ile ya kifamilia, akazungumza na mimi kwa habari ya wito ambao ameniitia, ndo nikaanza kufanya kazi yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sikuchagua, yeye ndo amenichagua mimi, na mimi nikawa willing kufanya kazi yake.
Oh. Kumbe ni inakuwa tu kama grace.
Exactly, it's by grace.
Ah.
Yani hakuna mtu yoyote ambaye amejiita, aliyetuita ni Kristo.
Mm. Mm. Licha ya kuwa mwimbaji wa gospel, una talent gani pia ambayo unaipenda kuifanya?
As I said, mimi ni inspirational speaker na inspire na kwa empower young mothers and young abused women, kwa sababu pia nimekuwa abused kipindi cha nyuma. I have a story.
Oh, yeah.
It's about hiyo Tanzanite ni lady. Kwa nini Tanzanite?
Oh. Mm.
Tanzanite ni rare, ni jiwe la kipekee ambalo linapatikana Tanzania tu.
Mm.
Kwa hiyo ni wa Kitanzania kupima Tanzanite wa thamani na wa kipekee.
Mm.
Nia ni kuwa inspire, kuwa empower spiritually, emotionally na hata physically, kwa maana ya pesa na maendeleo na kila kitu.
Mm.
Lakini pia mimi ni designer.
Wow.
Yeah.
Mm. Namuona lakini she's good.
By the grace of God nimefanya kazi na Paul, lakini pia Felix Mubibie yuko Marekani, ile kazi ambayo nilifanya naye pia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo it's by grace. Now sasa nataka nivuke kidogo mipaka, nifanye kazi na wenzetu wa Kenya hapo, Uganda, and then taratibu tutafika huko kwa kina Tasha Cobbs.
Ah, yeah, I can't wait.
By God grace, yeah.
Taifa. Jamani, huyu ndo BELLA KOMBO, ana vitu vingi sana yani.
Thank you.
Si unajua segment yetu ya muda mchache, lakini siku yani tutakuweka hapo yani tuongee.
Yeah. Mtaniweka mtu kati yani.
Mtu kati kama zote.
Okay.
Tunaomba utuambie labda kitu kichache tu kwa ajili ya watu ambao wanakupenda, your fans wanakufuatilia. Yes.
Kwanza kabisa asante sana kwa kunifuatilia. I'm being inspired by my fans. Yani fans wako wanapokuwa wanakufuatilia, wewe unakuwa inspired.
Oh.
Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kuniweka kwenye nafasi ya kuniamini kuwahudumia watu wake. Please follow me on my Instagram page inaitwa Official Bella Kombo, on my YouTube channel Bella Kombo. Please subscribe, that's the most important part.
Very important.
Subscribe, comment, like na Mungu awabariki sana.
Ana mawe mengine yanakuja guys. Kwa endelea kusubscribe.
Thank you. Asante sana.
Thank you so much for having us.
Asante sana, nimefurahi sana kuwa hapa Gospel.
Amen.
Nataka ni kujaribu zaidi ya nguvu zangu, ninapofika mwisho uniongeze nguvu Baba. Alafu milele milele unadumu hata milele. Ije mvua lije jua, unadumu hata milele.
Don't forget hanging out with Gospel Dennis. Gospel Dennis. On the Gospel Sounds this Sunday for the best DJ's choice, Let's Chat, Newsfeed, Favorite 5, and Gospel Review.
Tano pendwa na kuwekea kali tano hizi tano tu, burudika nazo kwanza.
Right now,
This is
Favorite 5.
Yeah. Oh, yeah. Still alive.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze, mienendo yangu na tabia zangu.
Right now,
This is
Favorite 5.
Sayuni mtumishi wangu, nimekuita kwa jina lako, utimize kusudi langu, kuwafungua waliofungwa, oh, na mateka uhuru wao. Ndiyo Bwana nitaenda.
Right now,
This is
Favorite 5.
Niliupa moyo imani utulie, sasa niko hapa, niko nguvu zako tu. Niliteseka sana, Baba ukaniona, fedhea ukaondoa, maombi ukayajibu, umetenda kwa ukubwa na ukweli sikutegemea. Umetenda kwa ukubwa.
Right now,
This is
Favorite 5.
Madeti nikikopa na beti, wala siona gisoni, fungu la kumi kwangu hiyo ni story, nasubiri Jumapili sana.
Hata unajua sina imani, japo ninaitikia amina, ninasubiriaga ukitenda kwanza ndio nikubali. Ah, kama Yesu najua, na idadi ya vitabu najua, na yalipo makanisa najua,
Right now,
This is
Favorite 5.
kwa ibada na.
Kwa kweli we had a wonderful time na sina la ziada tena, tumeshamaliza. Yani kama leo umechelewa pole, lakini hujachelewa sana kwa kuwa link itaendelea kuwa hapo, na kama kuna mengine ambayo utayamisi, basi endelea kutufuatilia sisi kama Gospel Sound kwenye mitandao ya kijamii, yani Gospel Dennis.
Ukiingia Instagram Gospel Dennis utanikuta, ukiingia Facebook, ukiingia Twitter, ukiingia na YouTube utanikuta hapa hapa. So until next Sunday, uwe na siku njema na Mungu awe nawe. La mwisho nilikuwa nazungumzia kitu fulani hivi kuwa usijivunie sana elimu yako kama huna akili. Kwa hiyo jivunie akili kuliko elimu. Unaweza kuwa na madigrii 100 lakini kama huna akili zero. So akili ndo kitu cha msingi. Okay guys, have a wonderful week.
Sijui mududu kaingia, ila nikiona pia nasikia kuchangamka. Oh, kwa ibada nasinzia, sijui mududu kaingia, ila nikiona pia nasikia kuchangamka. Niko na ubaya, niko na ubaya, niko na ubaya, Bwana nibadilishe. Oh, niko na ubaya, niko na ubaya, niko na ubaya, Bwana nibadilishe.
This is Don't forget hanging out with Gospel Dennis.
Gospel Dennis.
On the Gospel Sounds this Sunday for the best DJ's choice, Let's Chat, Newsfeed, Favorite 5, and Gospel Review.